Nchi yetu ya Tanzania ni nchi iliyobarikiwa. Nchi yetu ya Tanzania ni nchi yenye fursa lukuki. Nchi yetu ya Tanzania inatoa fursa kwa kila kijana wa Tanzania mwenye ndoto kuweza kuzifikia ndoto zake. Haijalishi uwe unatoka kwenye familia ya kimaskini, haijalishi uwe unatoka kwenye familia ya kitajiri, haijalishi umezaliwa kijijini, uwe umezaliwa mjini, uwe unatoka kwenye familia ya viongozi au hautoki kwenye familia ya viongozi. Kila kijana wa Kitanzania, nchi yetu inampatia fursa ya kuweza kutimiza ndoto zake. Mimi kaka yenu niliyesimama hapa ni mkuu wa mkoa wa Songwe, dhamana ambayo ni kubwa sana ya kumwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mkoa. Lakini historia yangu ya maisha, nimetoka kwenye familia ya kawaida kabisa. Katika familia yetu hakuna mtu yoyote aliyewahi kuwa hata mwenyekiti wa kijiji. Katika kijiji chetu mimi ndo nilikuwa wa kwanza kufika elimu ya chuo kikuu. Kuna wakati wazazi wangu walikuwa wanakosa ada ya kunilipia, lakini kidato cha tano na cha sita mimi nililipiwa na halmashauri. Chuo kikuu nilipata mkopo wa serikali. Lakini pamoja na kutokea katika familia ya namna hiyo, hiyo haikuwa sababu ya kukatisha ndoto yangu. Leo hii nimesimama hapa kama mkuu wa mkoa nikimwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hata ninyi ambao leo hii mnahitimu mafunzo haya ya Jeshi la Kujenga Taifa, msiangalie changamoto zilizopo katika familia zenu. Kila mmoja mwenye ndoto anaweza kufika kule anakohitaji kufika. Jambo la msingi ni kuishi katika misingi ile ambayo mmejengewa katika mafunzo haya mliyoyapata katika kipindi cha miezi mitatu. Mkiishi katika misingi ile, mimi ninawahakikishia ni silaha tosha ya kukabiliana na changamoto zozote ambazo zinaweza kutokea mbele yako. Mimi ninawasihi kuwa na tabia ya kupenda kujifunza popote pale mnapokuwa.